Ni safari ya kiimani ya waamini wa Jimbo Katoliki la Musoma kwa heshima ya Mama Bikira Maria kutembea umbali wa kilomita 17 kutoka parokia Musoma mjini mpaka kituo cha hija cha Nyakatende. Akizungumza mara baada ya kupokea na kubariki waamini hao, makamu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Padre Julius Ogora anasema.
Lakini pia tunakuja kudhihirisha imani yetu kwamba tunampenda mama yetu Bikira Maria, na hii ndio maana tumethubutu kubeba sanamu ya mama yetu kutoka Musoma mpaka hapa, bila kujali kwamba kuna watu wanatucheka hapa ng'ambo ya kuna mto hapo, ng'ambo ya mto, lakini inabaki ni eneo lile lile waliloliita Nyakatende. Kumbe tunapokuwa tumefika hapa, tujione kwamba tuko nyumbani halisi, mahala ambapo imani ilianza katika jimbo letu la Musoma.
Akisoma historia fupi ya matembezi hayo kwa heshima ya Mama Bikira Maria, Katekista Peter Bernard anasema.
Historia pekee inayopatikana katika kituo hiki kama kitovu au mlango wa imani yetu jimboni Musoma. Pia tafsiri ya hija hii kufanyika kwa heshima Bikira Maria ni kwa sababu Bikira Maria ndiye msimamizi wa jimbo letu. Mhashamu Baba Askofu, hadi kufikia mwaka 2020 hija hii ilianza kuonyesha mafanikio na mapokeo makubwa kwa Wakristo wenzetu jimboni Musoma. Mkurugenzi wa vyama vya kitume Padre Julius Ogola aliona kuna haja ya kuunganisha kundi hili na vyama vyote vya kitume vilivyopo jimboni Musoma ili kuondoa utengano, kwani vyama vingine vya kitume ilionekana vinaachwa nyuma.
Ni vya muhimu kwa sababu vyama hivi huwasaidia waamini kutembea au kusafiri pamoja katika imani moja, katika matumaini ya pamoja na mapendo ya pamoja.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki matembezi hayo walikuwa na haya ya kusema.
Nimefika mahali hapa kwa ajili ya ibada ya Mama Bikira Maria, hasa zaidi kwa safari ya ukombozi. Ndani ya hizo siku tatu nimepokea neema nyingi nyingi ambazo tumejifunza kupitia watumishi wa Mama Bikira Maria ambao ni mapadri wetu.
Binadamu anapokuwa na njaa huwa anatafuta chakula anakula. Sasa pia roho zetu pia zinahitaji chakula cha roho, na katika matembezi haya tunapata pia neema nyingi, lakini pia na baraka kutoka kwa Mama Maria. Kwa hicho ndicho kikubwa ambacho kinanifanya.
Mwezi Mei ni mwezi wa Mama Bikira Maria, ambapo waamini wa Jimbo Katoliki kwa kushirikiana na vyama vya kitume katika jimbo hilo wamekuwa wakifanya matembezi hayo kila mwaka kutembea kutoka Musoma mjini mpaka kufika kituo cha hija cha Nyakatende.